Kipindi cha mateso ya Ayubu, ikiwa umeoa mwanamke aliyewahi kufanya matukio haya matano, sahau kuwa naye katika kipindi hicho cha mateso. Ni muhimu sana kutambua kwamba ikiwa umeoa mwanamke ambaye alishawahi kufanya matukio haya matano, unatakiwa kufahamu kwamba kipindi cha mateso yako ni kwamba huyo mwanamke hautokuwa naye. Na asilimia kubwa wanawake wengi ambao waisha kufanya haya matukio, pale mwanaume anapokuwa yupo katika mateso yake, edha ya kiuchumi, edha ya kifedha, edha ya ugonjwa au maradhi, huwa asilimia kubwa ya wanawake wa aina hii hukimbia na mwanaume hubaki peke yake. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba wewe mwanaume hautakiwi kumlilia Mungu ikiwa wewe umeoa mwanamke ambaye alishawahi kufanya matukio haya matano, kwa maana ni wanawake ambao hawastahili kuwa katika ndoa na mwanaume yoyote. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba ikiwa mwanamke alishawahi kufanya matukio haya matano, unatakiwa kufahamu kwamba kipindi cha mateso ya Ayubu ambacho kitakuwa kinakukumba wewe, unatakiwa kufahamu kwamba huyo mwanamke hatakukimbia. Na tunafahamu kwamba kipindi cha mateso ya Ayubu katika Biblia, katika Qur'ani, ni kwamba kinaelezea kwamba Ayubu alibaki peke yake, mke wake alimtenga. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hiyo. Na pia mwanamke alikuwa anamsisitiza aweze kumkana Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kuna matukio fulani ambayo mwanamke kama alishakuyafanya, unatakiwa kufahamu kwamba hicho kipindi cha mateso yako ya mwanaume, huyo mwanamke hatakukimbia. Tukio la kwanza ni kwamba tukio la kuwafukuza ndugu zako au ndugu zake au watu ambao wanaishi nyumbani. Ni muhimu sana kujua kwamba ikiwa mwanamke aisha kufanya tukio la kuwafukuza watu nyumbani na unaishi naye, kama ni ndugu zake, kama ni ndugu zako au watu ambao wanaishi pale, na akawafukuza bila kujali, hii ni mojawapo ya tukio ambalo linadhihirisha huyo mtu hana utu, hana upendo. Ikiwa utaingia katika swala la mateso yako, fahamu kabisa huyo mtu hatakukimbia, kwa maana hana utu wala upendo ndani yake. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba tukio kama alisha kulifanya mke wako kwamba akawafukuza ndugu zake, mfano akawafukuza ndugu zako au akamfukuza dada wa kazi na hajali, unatakiwa kufahamu kwamba tukio ambalo litatokea baada ya kipindi cha mateso yako ni kwamba lazima huyo mwanamke atakukimbia. Na pia tukio la pili ni tukio la kutoa mimba. Ikiwa mwanamke alishawahi kufanya tukio la kutoa mimba, ni mwanamke ambaye hana hofu ya Mungu, hana utu wala haamini chochote katika hii dunia zaidi. Ni mtu ambaye yani hata kama anaenda kanisani, ni mtu ambaye amefanya kanisa au msikiti kama utaratibu wa kwenda. Ni muhimu sana kujua kwamba ikiwa mwanamke alishakufanyia tukio la kutoa mimba, ni kwamba siku ya mateso yako huyo mwanamke atakukimbia, kwa maana hana utu wala upendo. Na pia tukio la tatu ni tukio la kuua mtu, haijalishi yeye moja kwa moja au haijalishi kwa njia nyingine. Ikiwa mwanamke aisha kufanya tukio la kuua mtu, aidha moja kwa moja au kwa njia nyingine, huyu ni mojawapo ya mwanamke ambaye siku ya mateso yako hatakuwa na wewe na atakukimbia. Kwa hiyo mojawapo ya tukio ambalo linadhihirisha kwamba huyo mwanamke hana utu wala upendo. Na pia tukio lingine ni tukio la kufanya faragha au la kuchepuka na watu wanaojiita watumishi wa Mungu. Mwanamke ambaye alisha kufanya hili tukio la kulala sio na wachungaji na mashehe ambao wanajifanya kwamba ni watumishi wa Mungu ili hali sio watumishi wa Mungu, fahamu kabisa kwamba huyu mwanamke siku ya mateso yako hatakuwa na wewe, atakimbia, kwa maana hana utu wala upendo wala hofu ya Mungu hana. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii ni mojawapo ya tukio ambalo kama mwanamke alisha kulifanya, ni tukio ambalo linadhihirisha kwamba siku ya mateso yako lazima huyo mwanamke atakimbia. Na pia tukio lingine la mwisho ni tukio la kutowapenda au kuonesha tukio la kuonesha chuki ya waziwazi kwa ndugu zako au kwa wazazi wako. Ikiwa mwanamke alisha kufanya tukio hili, yani anaonyesha chuki ya waziwazi kwa ndugu zako au kwa wazazi wako, ni tukio ambalo linadhihirisha kwamba huyo mwanamke hana utu wala upendo. Endapo ikitokea siku ya mateso yako, ni kwamba huyo mwanamke atakimbia. Ikiwa unahitaji ushauri au video za kufanya faragha au kilainishi ambacho kitakusaidia wakati wa kufanya faragha, chai ambayo pia itakusaidia wakati wa kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp. Na kumbuka, unaweza kupata kitabu hiki. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi au ndoa sahihi. Nicheki WhatsApp kwenye namba 0713728736. Kama uko nje Tanzania, anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante